Waandishi wa habari wa kituo cha waandishi wa habari wa Standard Group akiwemo Francis Ontomwa wa KTN na wenzao wa Nation Media mjini Mombasa leo wameshambuliwa, mtazamaji, na wafuasi wa klabu ya AFC Leopards mjini humo. Hii ni baada ya taarifa kuchipuka kuwa wachezaji wa klabu ya AFC Leopards pamoja na maafisa wao walikuwa wamezuiliwa katika hoteli kwa kushindwa kulipa gharama za malazi na kula katika hoteli hiyo kwa muda wa siku mbili. Wanahabari basi walipofika kujua ukweli wa mambo, wafuasi hao waliwashambulia na kuwajeruhi, kando na kuwafukuza wasikusanye habari hizo, wakidai zingechafua sifa za klabu ya AFC Leopards. KTN imezungumza na meneja hoteli hiyo kwa njia ya simu na kuthibitisha kuwa kweli klabu hiyo ilikuwa imechelewa kulipia madeni yao.
Na story ambayo tulikuwa tunafaa tuende kuicover pande za Changamwe, na ilihusu timu ama klabu ya AFC Leopards ambao walikuwa tulielezwa kuwa wameweza kushikwa huko kwa sababu hawakuwa wamelipa pesa za kukaa pale kwa siku mbili. So tuliposikia namna hiyo.